Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya taarifa ambayo imekwepo kwa siku nyingi hivi lakini imeshika na kushamiri kwa ukubwa tu kama wiki mbili zilizopita hivi ni kuhusiana na Bernard Camillus Membe. Yeye alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kabla ya kufukuzwa, katika taarifa iliyotolewa na Humphrey Polepole mara baada ya kikao cha kamati kuu cha CCM kilichoongozwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Membe bwana amefukuzwa, na taarifa zilizokuwepo ni kwamba alikuwa nje ya nchi wakati ambapo taarifa ya kufukuzwa kwake zinatolewa, na anamuuguza mwanaye, unajua huko nchi za nje. Sasa hivi tunaarifiwa kwamba amerudi nchini, na kada huyo mashuhuri wa CCM ambaye amefukuzwa amerejea nchini akitokea huko Afrika Kusini alikokuwa anamuuguza mwanaye, huku akifunguka zaidi kuhusu uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho kumvua wanachama. Membe itakumbukwa alifukuzwa wanachama wake na CCM wiki mbili zilizopita kutokana na sababu za kinidhamu. Alipoulizwa sababu za kupitia Nairobi, anasema alifanya hivyo kwani alikwenda kumjulia hali aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya Raphael Tuju, ambaye alipata ajali wakati wa mazishi ya rais mstaafu Daniel Arap Moi. Wakati Membe anatua nchini, tunaarifiwa kwamba alipita Kenya. Sasa alipoulizwa kwa nini amepita Kenya, anatoa sababu ni hiyo ya kwenda kumjulia hali waziri wa mambo ya nje wa Kenya Raphael Tuju. Baada ya kutua nchini, Membe aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Aliwasiliana na tunaarifiwa kwamba baada ya kutua nchini, Membe aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Aliwasiliana na gazeti la Mwananchi kwa maandishi akituma ujumbe unaoikosoa kamati ya CCM kutangaza uamuzi wa kumvua wanachama kabla ya kuidhinishwa na halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC. Kamati kuu ilifanya haraka rushed judgment kutangaza mapendekezo yake na kufanya umma uamini kuwa hayakuwa mapendekezo bali ni uamuzi kamili. Mchakato huu ulianzia NEC na ni vyema taratibu zikafuatwa ili uishie NEC, alisema Membe na kuongeza, naomba tu niseme kwamba nilipata taarifa ya kufukuzwa kwangu kutoka CCM mpya tarehe 28 mwezi wa pili 2020 kwa njia ya tangazo la Humphrey, katibu wa itikadi na uenezi Polepole kwa waandishi wa habari. Sikiliza hapo kwa makini. Naomba tu niseme kwamba nilipata taarifa ya kufukuzwa kwangu kutoka CCM mpya tarehe 28 mwezi wa pili 2020 kwa njia ya tangazo la Humphrey, katibu itikadi na uenezi Polepole kwa waandishi wa habari. Hadi leo sijapokea barua ya kufukuzwa kwangu kwa sababu halmashauri kuu ya taifa NEC ambayo inatakiwa kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati ndogo ya maadili na nidhamu na kamati kuu bado haijakutana, anafafanua. Itakumbukwa kuwa baada ya tangazo la kuvuliwa wanachama na kamati kuu, Membe alisema hakuwa na kosa lolote na kwamba tatizo kubwa ni nia yake ya kugombea urais kupitia CCM akitaka kupambana na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Tatizo ni urais, wala wasipindishe pindishe mara maadili eti sijui kafanya nini. Shida kubwa ni urais, alisema Membe alipozungumza na gazeti la Mwananchi. Ilikuwa ni Februari 28 mara baada ya CCM kutangaza kumfukuza. Baadaye katibu wa CCM Bashiru Ali alizungumza na wahariri wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited MSL jijini Dar es Salaam akimtaka Membe kutuliza akili kwani mchakato wa swala lake ulikuwa haujafikia mwisho. Mimi sijamwandikia barua mpaka sasa, nasubiri idhini ya NEC, maana ndiyo waliotuma kuwaita wanachama hasa, na sisi tumetekeleza. Sasa na yeye atulie, maana hili ni jambo kubwa, hata lingenikuta ningehitaji ushauri wa marafiki zangu pengine na mke wangu, alisema Dr. Bashiru. Jana Membe bwana alisema mpaka hapo NEC itakapokutana na yeye kuandikiwa barua ya kufukuzwa hata kuwa na cha kusema. Naomba tuvute subira na tupe NEC haki yake ya kujadili na kuidhinisha adhabu hiyo, alisema Membe na kuongeza, nina hakika wajumbe wa NEC wataambiwa kuwa kwenye kamati ya maadili tulikubaliana kuwa masuala au maadili, madai yote ya kisiasa na ya kiuchumi ambayo Musiba Cyprian alikuwa anaporomosha dhidi yangu kila kukicha yasijadiliwe kwa sababu yapo mahakamani.
Amesema kamati hiyo ilijadiliana naye jambo hilo moja tu linalohusu taarifa ya udukuzi. Katika udukuzi huo mimi nilidukuliwa nikiwa natoa maoni yangu kuhusu waraka ambao Mzee Yusuf Makamba na Mheshimiwa Abdulrahman Kinana waliuandika. Baada ya hapo tulijadili masuala mengi kwa ufasaha mkubwa. Nasubiri majadiliano na barua ya NEC ili nijue na hukumiwa kwa taarifa ya udukuzi au kwa madai mengine ambayo Musiba alikuwa akiyatoa dhidi yangu na ambayo mahakama inasema Musiba anayo kesi ya kujibu. Membe alisema haamini kama NEC itaidhinisha adhabu dhidi yake kwa masuala ambayo yapo mahakamani, kwani kufanya hivyo itakuwa ni kuikwaza mahakama. Kuna haraka gani kutoa adhabu kwa madai ambayo mimi nimemburuza mtu huyo mahakamani? Kama ni adhabu inayotokana na udukuzi katika inayosema nini, katiba inasema nini kwenye ibara ya 100 ya 18C, alihoji. Ndio maana naomba tusubiri uamuzi wa NEC, hata kama utalingana na mapendekezo ya kamati kuu nitaheshimu, alisisitiza Bernard Camillus Membe. Sasa wakati Membe anayasema hayo, itakumbukwa kwamba jana jeshi la polisi lilitoa taarifa ya kulishwa sumu kwa Philip Mangula. Huyu ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara ambaye yeye ndo alikuwa anaongoza ile kamati ya nidhamu iliyokuwa inamhoji Bernard Membe, akina Abdulrahman Kinana, Mzee Yusuf Makamba. Unaona ile kamati iliyokuwa inawahoji Mzee Yusuf Makamba, Abdulrahman Kinana pamoja na Bernard Membe, wote watatu, ambapo Abdulrahman Kinana yeye alipewa karipio na onyo au akazuiliwa pia asigombee tena nafasi yoyote ndani ya CCM ya uongozi kwa miezi 18. Alafu Mzee Yusuf Makamba yeye alisamehewa. Alafu huyu Bernard Membe yeye akapewa adhabu hiyo ya yeye akafukuzwa kabisa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mzee yule bwana, jeshi la polisi kupitia kwa Lazaro Mambosasa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, jana alizungumza na vyombo vya habari na kuthibitisha kwamba ndani ya mwili wa mzee Mangula ambaye alianguka ghafla ofisi ndogo za CCM Lumumba Dar es Salaam kulikuwa na sumu. Kwa maana hiyo aliwekewa sumu kwa namna ambayo jeshi la polisi limeeleza litamsaka yoyote, awe ni mwanachama wa CCM ama anatoka nje ya CCM, litamsaka kadiri liwezavyo kuhakikisha kwamba linamtia nguvuni.
Ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi limebaini na kuthibitisha kwamba makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula ana sumu mwilini.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema uchunguzi unaendelea kuhusu namna sumu hiyo ilivyoingia mwilini mwake na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa atakayebainika kuhusika na tukio hilo. Tupate taarifa zaidi.
Februari 28 mwaka huu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mzee Philip Mangula alidondoka ghafla katika makao makuu ndogo ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam mara tu baada ya kumaliza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM iliyokuwa ikijadili mambo ya chama hicho na kukimbizwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu. Siku moja baadaye, rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Magufuli alifika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kumjulia hali Mzee Mangula.
Sisi tunamkabidhi Mungu na Mungu atakusimamia siku zote, kwa sababu sisi wote tunalindwa na huyo huyo Mungu ambaye anatupenda sana. Basi Mungu akujalie sana, asante sana.
Hii leo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi limebaini na kuthibitisha kwamba ndani ya mwili wa makamu mwenyekiti CCM Bara Philip Mangula kulikuwa na sumu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo ilivyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa Awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata jambazi sugu aliyefahamika kwa jina la Boniface Nicodemus.
Na baada ya kukamatwa na kuhojiwa, alikiri kumiliki silaha na aliomba atoe ushirikiano wa kutupeleka eneo ambako alikuwa ameficha silaha hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.